Nitaongea kwa mada tatu tu peke yake, Mr. Speaker. Sawa, pole. Mr. Speaker, nitaongea kwa mada ya Ojwang kidogo tu. Nitaongea kwa mada ya cousins wa Mnyoro Gachagua pia nitaongea. Na niongee Wakenya wanasema ati kwa nini Raila hawatetei.
Huko juu juu kwa kona
Mr. Speaker, wacha nianze na ya Ojwang.
yangu.
Hii ya Ojwang ni uchungu na ni uchungu na ni uchungu zaidi. Na kwetu ni uchungu zaidi kuliko nyinyi. Kifo ya Ojwang ni uchungu kwa kila mtu, lakini sisi ni uchungu zaidi. Juzi tu tumezika Ong'ondo Were, Ogolla alikufa hapo George. So tuko na machungu kuliko nyinyi. Hii machungu ni uchungu, lakini tusiweke siasa ndani. Wanasiasa wameanza kuweka siasa. Nilishangaa mpaka jana, mpaka Jubilee wajaika kwa meeting, yana amekuwa kwa meeting. Sijajua kama ni mambo ya kifo, tuongee mambo ya kifo. Hata mimi moja kama 1 hour na support Raila Amolo Odinga na William Samoei Ruto, lakini kitu ilifanyika na kataa mwenye alifanya hivyo asikwe na awekwe ndani na hata apigwe head asifungwe,
Auliwe, auliwe, auliwe yeye pia.
lakini tusiweke siasa ati sasa tuone ati Wajaluo nyinyi mnakufa sana na mko serikali. Kumbavu nyinyi, kuna watu si wajinga bwana. Ati Wajaluo nyinyi ati nyinyi si mnaona mnakufa na nyinyi mko serikali muoni. Wewe unaona tuoni? Kumbavu wewe,
Tunaona bwana, tunaona malaya hao
tunaona. Na nimekuambia kwetu ni uchungu zaidi.
zaidi, malaya hao.
Ni kijana mwenye alikuwa amesoma, mwenye alikuwa na future, akauliwa tu. Ni uchungu, lakini tusiweke siasa. Wajaluo wanauliwa, muoni, tokeni.
Toke tuende wapi?
Tumekufa wengi bwana, tumekufa. Majoda akakufa, Tombo akakufa, Musani Mkunai kaenda akakufa, Otieno Kajwang' wengi. Ama kuongea hadi sasa hivi umekodoa macho, ndio amekufa, mko serikali, tokeni. Kumbavu nyinyi.
Hatutoki,
Nimesema ni mtoto wetu na ni uchungu, na ni uchungu wa kila mtu. Na musiweke siasa, musiweke siasa,
siwe daraja
usitupime nyinyi. Najua nakufa. Kwani unafikiria hatujui tunakufa? Tunajua tunakufa, sio wajinga. Raila yu mwingine nimesikia anapiga mdomo hapa, ati Raila hajaongea. Raila yuko sahi Kenya, lakini aliongea akasema mwenye alifanya kitu kama hiyo achukuliwe hatua. Unataka Raila aongee nini yenye wewe huwezi ongea?
ama
Sio hata siongee kitu yenye Raila anaweza ongea. Wewe ukifikiria Raila hawezi ongea, wewe ongea. Raila yuko. Na hata angekuwa baba usiongee, wamekudharau ya kutosha. Kila kitu Raila, kila kitu Raila. Naambia Wajaluo wenye wanarukaruka hapa wanatusi Raila hapa. Bila huu Raila hata tungekuwa na Lake Victoria sasa hivi. Ungekuwa umechukua. Bila huu Raila tu.
Wewe bado unaruka ruka. Ati Raila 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 kumbafu wewe.
Malaya yeye nasikia.
Na kutusi na kile kitu utanifanya. Na mimi pia kuna tutapigana.
Malaya yeye.
Jaramogi akang'ang'ana, akang'ang'ana Wajaluo, akang'ang'ana. Kenyatta kamruka, akakufa kama vai kiatu. Wacha Raila. Tukasema basi, Wajaluo tumeisha. Raila akakuja kama Mungu tu. Bila Raila hata ungekuwa na title deed kwenyu, kumbavu wewe. Au ungekuwa na freedom yenye uko nayo hapo unaweza ongea. Tukasema boss, Kenyatta ameenda, tuna mtu mwingine. Raila akatoka from nowhere.
Maro tinga ule leko tiringije. Kego
Akatoka kama yeye. Inakuambia free. Tafadhali vijana, mko sawa, mnafanya maandamano. Mimi siendi maandamano. Raila alinikataa Somos. Nimeungana William Samoei Ruto, maandamano weka chini. Nikaweka. Na mimi siendi. Wewe enda tu. Wamama, wazee na wamama wa kwa nyumba. Waendi maandamano. Watoto wetu endeni maandamano. Watoto wetu endeni maandamano. Au waendi. Ambia mama unataka niende maandamano. Twende na wewe. Kaa mbele nikufuate. Endeni maandamano. Endeni maandamano. Unaenda maandamano ndio nini fanyike? Ndio nini fanyike? Raila tutetee. Raila tutetee. Bwana, imefika wakati hakuna kubembelezana.
Jitetee mwenyewe.
Hakuna kubembelezana.
Oler baba.
Akafungwa miaka 8 au kukua kumbavu wewe. Hata sasa wewe unajua kutusi Raila. Juu ametesa juu yako tu. Hata sasa unasema atuletee. Raila usiongee. Na usiongee. Baba usiongee. Umekudharau ya kutosa. Lakini kitu Raila. Ukisema kubeba bibi yako mimba, Raila. Ukisema kulipa rent, ati Raila. Raila ni baba kama baba tuki yake tu, hivyo tu. Hata yako na familia yake. Wewe unafikiria akili yako ndio akusaidie. Umbavu wewe. Watu wasimiane. Tunajua mwenye aliuojua. Siku mwenye alitumana huko.
Kwa majina ni Young Master. Mimi nilikuwa nataka kusema hivi. Kwa point number 1. Taenda direct kwa point ya kusema kuna baadhi ya politicians wenye wamekuwa opposition na sasa wako ndani ya serikali na wamekimya, wataka kusaidia wananchi. Mimi nataka kuanza na mzee Raila Amolo Odinga. Nataka kuanza naye direct. Mimi nataka kuambia hivi wananchi wa Kenya, na ule mwana bunge mmoja ambaye ametoka hapa, ametoka kusema wakati umbwa inabweka na wenye boma hawezi toka nje, watakuwa wanamaanisha nini? Mimi nataka kuwauliza hivi wananchi wa Kenya, ni kiasi gani hii umbwa imebweka na wananchi kiasi gani wametoka nje na wajasikiza huyu mzee? Ni kiasi gani hao wananchi wamefanyiwa vitendo mingi wakati hao wananchi wajafanyiwa haki zao? Ni kiasi gani hao wananchi wameumizwa na hii serikali ya hii broad-based government ambayo sisi wananchi hatuoni wakati mzee ako ndani ya hii government na tujasaidiwa? Swali yangu kwa wananchi, nyinyi mtazidi kuongozwa na government kama hii ama mtafungua macho yenu na muone kiongozi ambayo mtaenda kupatiana uongozi? Mimi nataka kuingia kwa point number 2, which is the topic number 2. Inasema hivi, Albert Ojwang amekufa na huyu jamaa amewawa, na wanasema wameanza kufanya uchunguzi na wameshika baadhi ya polisi ambao wamefanya hizo uaji.
Mimi nataka kusema hivi. Hii ni propaganda ya serikali ya hii Kenya ya kutuambia wanataka kutufunika macho, ya kutuambia wameanza kufanya upelelezi, ya kushika hao polisi, ya kusema ya kwamba ati hao hawajui chochote kuhusu hii maafa ya huyu kijana. Mimi nataka kuwauliza Wakenya, Mackenzie ameua karibu watu milioni 1 na yeye hadi saa hizi ako ndani. Huyu mmoja ameuawa hivi, mtu mmoja wanasema wameanza kushika hao watu, wamefanya namna gani, wamemuua. Mimi nataka kuuliza Kenya mzima, hata sio wananchi, Kenya mzima. Inamaanisha wewe hata ukuwe opposition, ukuwe ndani ya government, mimi nataka kukuuliza wewe kama wewe mwananchi wa Kenya, wewe huoni hii government iko ndani ya hii maafa ya huyu kijana? Kwani Gladys Wanga hajui kama huyu kijana alishikwa kabla afikishwe atoke huko Homa Bay mpaka afike huko Central? Kwani alikuwa hajui kama huyu kijana alikuwa ameshikwa? Kwani hajui kama Lagat ako hapo ndani? Kwani hajui kama Ruto ako hapo ndani?
Speaker, question moja tu
My question is before you
Order, order,
tafadhali.
answer, before you question me.
order, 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 member.
Just one question.
Yes.
Where is a governor involved in arrest of an individual?
Yes.
And what is the role of a governor when a police is arresting an individual?
Yes.
Okay, let me answer you before I continue.
President tunamfuata, wacha ongee.
I think the chief commander of the county, the chief executive of the county is the governor.
Ongea.
The chief commander of the...
Okay, my direct question.
Yes.
When a police comes to arrest somebody
Order, order hapa.
Wewe hao maoria wanakaanga.
in Soweto, for example, in Bunge la Mwananchi Jacaranda, is Sakaja informed that now we are going to Soweto to arrest somebody? And which law stipulates that a governor must be informed that they are to arrest you?
Hata mimi nilishikwa, sikusikia maneno.
Okay, member, use your 32 seconds well.
That is why I'm answering him by saying the only chief commander executive of the county is the governor. And he must know anything going on
Sio Mkenya.
That is a wrong.
Sio Mkenya.
through his what?
Stop using rumors and kindly.
His government, his county. And I'm summarizing by saying
Wacha aendelee.
Order, order,
this.
Order, order, order.
order, order.
Hakuna venye mtaniambia eti Gladys Wanga hakujua hii maneno mpaka huyu jamaa afike huko afanyiwe hizi vituko zote, uniambia ati mtu atapiga kichwa ya kwanza, apige kichwa ya pili, apige kichwa ya tatu, alafu akufe. Kwani watu ni wajinga? Wakenya si wajinga bwana.
Mr.
Ruto tukutaki bwana, ondoka.
Speaker, Mr. Speaker.